Mtoto tena alipofika tena pale center, tena akaanza kuongea tu yale maneno, anawaambia watu, mama akufa, unaona. Nikamwambia hivyo wewe unaongea maneno gani hivyo wewe? Huko kanacheza huko kanakimbia, unaona. Imeendelea hapo kibaadaye, kuna mama mmoja kama amepanga naye safari ya kuondoka anaenda msibani. Sasa ilipofika ule muda, huyo mama akaja naye kama ameenda kuhemea. Ulipofika ule muda ananiulizaje, wewe Kili, huyo dadako yuko wapi? Kamwambia yuko nyumbani amelala, ila mimi nimejaribu kumgongea mlango, amefunga tu mlango umefungiwa kindani. Akasema ngoja sasa nimwagize nani kijana wangu aje. Akafanyaje, akamuite. Ndo akaja akafungua mlango, ndo akakutana naye wapi? Hapo sebleni. Akaja akaniambia, je Kili, na mimi be nimemkuta yupo, ila amelala sebleni na damu zipo, na mimi wewe. Nikaacha chakula hapo jikoni pale hotelini, ndo nikaja nakimbia hadi hapo hotelini huko nyumbani kwake. Kumkuta kweli, tukaongozana watu wengi, kumkuta kweli amelala hapo sebleni na damu zipo, imevuja, watu wakaanza kuangalia nini nini. Mimi sasa sikujua kinachoendelea nini, kibaadaye mimi nimepoteza fahamu.
Tukio hili limetokea kwenye nyuma ya nyumba hii mnayoiona. Sisi tulikuwa hapa, tulikuwa tunashusha mbao, hatukujua kinachoendelea. Kwa baadaye huyu binti alitoka kule senta akaja anakimbia kuja kufika mpaka hapa. Alipotoka mle ndani akaanza kulia, na sisi hapo tukashtuka hapo kwenye mbao, kuna nini kilichotokea? Kuja pale nikashuka pale kwenye gari nikuja kumwangalia, kumbe mwanamke nikamkuta amelala, kuna damu ipo na kitambaa, amejaribu kufutafuta yule mwanaume. Kilichoendelea hapa tena, walipiga simu polisi na mapolisi walifika, wakaja wakapima, wakachukua mwili wa marehemu wakaupeleka hospitali.
Kwa taarifa zaidi, ni kweli kwamba kwenye mtaa wangu tayari ni tukio ambalo limetokea kwa ajili ya huyu mama aliyeuliwa na mzazi mwenzake ambaye alikuwa ameshazaa naye mtoto mmoja. Kwa taarifa ya kuripotiwa kwenye ofisi yangu ya mtaa, ni mara mbili tulishakutana nao ofisini tukasuluhisha, na mwisho wa siku tukaambiwa kwamba kila mmoja akae kivyake, wakaachana. Lakini bila shaka kwa mazingira hayo hayo wao wenyewe kwa sababu ni wanandoa, huwezi kujua katikati yao kwamba labda pengine walianza kutafutana. Tulichokuwa tunakisuluhisha ni juu ya ugomvi wao ambao pengine walikuwa hawaelewani kwa sababu ya mafarakano ya kifamilia na wala sio ya kimahusiano, yani ya kifamilia tu juu ya utendaji wa kazi zao na shughuli zingine za kifamilia.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.